Kimoja unang'ang'ana na dakika moja dakika moja. Na kwa Yesu ni 100 times. Na uzima. Amen. Na wahurumia kwenye imani na Mungu. Praise be to God. Brother aliponyimwa kazi pale, ulienda Uganda, sijui Uganda. Uganda wakamchezea, wakamkula. Vitu permit nini na nini. Na alikuwa ametoa sababu yeye ni mjuzi, aende akafanya kazi ujuzi kule, wakaifunga. Sasa hapo ndio maneno alikuwa kwisha, manake sasa kazi hapo imeisha. Ujuzi wangu umetambuliwa. Pia nimeenda nimeambiwa haiwezekani. Sasa narudi kufanya nini? Manake ujuzi ninao ni huu. Lakini brother, God bless you. Huyu mtu Mungu amemchagua. Sababu nikimwambia kitu anaamini. Nimwambia wewe brother, tulia. Mungu ameshapanga. Na sisi tunakaa kwenye hiyo, ungeenda huko si mpango wa Mungu. Sasa mpango wa Mungu ni huu, ukae bila kazi. Yaani mpango wa Mungu ni kae bila kazi. Tabia nini? Si ndio? Lakini Mungu atafungulia njia. Alipofunguliwa njia hii ya nani, waliosema angalia pasta mzima. Pasta mzima yuko barabarani. Lakini hiyo ndio njia ambayo Mungu amefungua. Ni yako mwenyewe. Kwa hivyo huna mtu wa kukusumbua. Pili ni mwanzo wa safari. Watu wengi mwanzo wa safari wanataka iwe ndio mwisho. Si mpaka uanze somewhere. Somewhere. Na kuanza ni mbaya, unaanzia mahali ambapo hufai kuwa. Maana umejiona wewe unafaa kuwa mbele, alafu unaanzia mahali ambapo sipo. Maana unaanzia nyuma. Maana mwanzo huwa ni nyuma. Yes. Hapo kunaweza kuendelea au kuanza. Hey, nanipata? Aidha uendelee au ukiona kuendelea kumekatika, jua waenda kuanza. Lakini usijali, huo ni mwanzo mpya, mwanzo mzuri ambao Mungu ameupanga. Ukifika hapo mbele hutashangaa, na wale waliokuona ukirudi kuanzia watashangaa pia. Sababu sisi ni watu wa double portion. Wafuasi wafuate hiyo, wapate 100 fold, na mimi nitafute uzima nipate 100 fold na uzima. Praise be to God. Hallelujah. Sasa kuna covenant ya double portion. Hey. Kuna covenant ya double portion. Wangapi wataka iko covenant double portion? Twende kitabu cha Hebrew 10:16. Hiyo ndio covenant ya double portion. Andika mahali pale. Nasema hivi. This is the covenant that I will make with them after those days. Them ni sisi. Ehe. Because after those days. Hey. Umesikia? After those. Kwa hivyo after those days ndio sisi. Those days ilikuwa ni wana wa Israeli. After those days zao kuna covenant mpya. Hey. Hallelujah. Wangapi wameipata? After those days, baada ya siku zile, atangaza Bwana, I will put my laws on their hearts. After those days of the law being on the stone. After those days.
Baada ya siku zile ambazo sheria imeandikwa kwenye jiwe, baada ya siku hizo, kwa hivyo haiwezi kuwa ni ahadi yao, ilikuwa ahadi yetu, ndio covenant yetu. Kwa sababu yao haiwezi kuwa ni baada ya siku hizo. Atangaza Bwana, I will put my laws on their hearts and write them on their minds, not on the stone again. Hallelujah. If you believe this covenant, it's your covenant. Hallelujah. Because you have to believe. It's a covenant. Covenant is something that will happen. So you must believe. It's not something that has already happened that you have seen. It is going to happen. So God has given a covenant. Mungu amepeana hiyo covenant, yani agano la kusema kwamba baada ya zile siku za agano za kuandika kwenye jiwe, siku za Musa, alright? Ni wakati wa neema. Ule wakati wa neema ambao umeletwa na Yesu Kristo, mimi basi nitaandika sheria zangu ndani ya mioyo yao, au nitaziweka ndani ya mioyo yao, nitaweka hapo. Na kama ni kuandika, siandiki kwenye kitabu, nitaandika kwenye akili zao. Praise be to God. Wewe unaamini hivyo hivyo, ndio imani yangu kwamba mimi naishi kwa ile agano, ile agano letu sisi, si la wale yao ilifika na wakapewa na wakaandikiwa. Sisi wa wakati wa Yesu Kristo, maanake wakati wa Musa iliandikwa kwenye nini? Kwenye jiwe, mawe akaleta na akavunja la kwanza, akaandika tena lingine. Alipovunja la kwanza hawakuwekewa moyoni, yani tena pale pale kwa jiwe. Kwa hivyo si wao, ni sisi. Haleluya. Hiyo ndio mimi naamini na moyo wangu wote kwamba hili ni agano langu. Hey. Sababu hata Petero alisema baada ya Yesu kuwa ameondoka, Petero alisema, hey, wale wote watakaotafuta hili agano watapata double portion. Hallelujah. Double portion si ya kupigia magoti, double portion ya kuamini. Only believe. Oh, all things are possible. Oh. Hebu nikuulize wewe kabisa, unakaa katika ulimwengu huu. Brother alikuwa amepitia ulimwengu fulani, amewaambia kwa kufunga siku tatu, wa kufanya nini, aje akutane na mtu kama mimi nimwambie usiguse pesa ya kanisa. Hapa hatuli pesa ya watu, hatuli. Inafanya tu kazi zile ndogo ndogo, lakini hatuli. Usile hata ndururu. Sasa yeye amekuja akiona hapa kuna mlo, kuna mlo, na anaambiwa hatuli. Walikuwa wengi, hakuwa peke yake, walikuwa wengi. Nikihesabu vizuri ilikuwa ni kama watano sita. Wamekuja na vishindo na vishindo na formula. Naambia vishindo na formula hizo zote, kuna kishindo kimoja na formula moja ambao ni Yesu Kristo, ambao ni neno la Mungu. Na vile ilivyo ni kwamba hapa tumeanzisha huduma ambayo tunamwamini Mungu peke yake. Sijui brother utatoa ushuhuda wako mwenyewe. Maana sijui ulifikiria nini? Huyu jamaa ananiambia nini sasa? Lakini alikuwa kidogo na shaka. Akaniambia ile michango siku zote, akamwambia kaa hapo.
Gunia ndio hilo, angalia. Chukua kwanza mkitaka kwenda nazo. Uliziona, si ndio? Akashangaa huyu jamaa azigusi. Agusi kumbe. Sasa hapo ilikuwa lazima aamini, sababu hakuna njia nyingine kumwambia kwamba Mungu atakuwezesha bila kula, bila kunyoa kondoo. Na kondoo lazima anyolewe, maana yake manyoya mengine yanamea. Mwenzake akaniambia lazima kondoo wanyolewe, kwa sababu hata ukimnyoa kondoo umnyoi kabisa, unaacha inamea tena. Anamea, tunanyoa tena. Nikamwambia wewe ndio kanyoe kule mnanyoa, hapa si hatunyoi. Akazungukia washirika akitaka kuwanyoa. Nikamwambia washirika, mtu akimwona kwako kunyolewa, wewe mwenyewe umependa, mimi nimekataza. Can you imagine kanisani hapa brother sana ndio tuko na yeye pamoja, alafu anaanza kuja kwako kunyoa. Na mimi sana nasema ukikubali brother kunyoe ni ujinga wako. Akaondoka akaenda zake. Mpaka leo hata ile 100 fold walipata inakauka. Alright. Lakini Mungu akubariki brother Wafula. Sababu aliamini bila, yani aliamini tu akasema Mungu yuko. I don't know how he believed. Sijui uliamini vipi, lakini namjua niliyemwamini kwamba ana uwezo wa kufanya uamini, akupe kipawa. Haleluya. Akaamini. Na leo mnamuona anasemaje mwenyewe? Waliokuwa wakimchekelea sasa wanamtafuta. Waliona kwamba hawezi, sasa ni mwenyewe. Ala. Waliomchekelea wanamtafuta. Kama alikuwa na mtu pale barabarani akimchekelea pasta mzima, pikipiki yake ikiharibika au tukutuku, anamtafuta. Unipatie. Hey. Aliamini, akatafuta uzima, akapata 100-fold. Praise be to God. Nani anakutisha hapa duniani? Nani akutisha hapa duniani? Na nini kwanza? Ana nini ya kukutisha nayo? Niambie. Ana nini? Waliokufuta kazi walikuwa nani? Hawana chochote. Wale waganda waliokuambia mpaka upate work permit wana nini? Hawana chochote. Wewe ndio Mungu anatenga macho yake yote pale kwako, sababu umemwamini. Haangalii mahali, anakuangalia wewe tu, ahakikishe kwamba neno lake limetimia kwako. Mungu awabariki.